Tuendelea.
Naye atavaa ile kofia ya kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ati nini? Mpe. Mimi nimevaa nini?
Kofia.
Kwa hivyo nimevaa kwa nini?
Umevaa kofia?
Kulingana na Biblia inavyosema nitavaa nini?
Kofia.
Kwa hivyo vile vitu vyote Biblia imetaja, mimi nimefanyaje?
Kwa hivyo ni Mkristo.
Ngoja kwanza.
Si umevaa vile Biblia imesema?
Ngoja subiri kwanza. Biblia vile vitu vyote imefundisha. Nimefanyaje?
Umevaa.
Kwa hivyo kumbe Biblia inafundisha dini gani?
Kwa hivyo ni Mkristo.
Sio Mkristo.
Ni nini sasa?
Teremka, teremka.
Biblia imesema umevaa.
Teremka. Teremka.
Inasema mwalimu,
Kama Wakristo wanavaa kama mimi hivi, kumbe ni Muislamu. Twende.
hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Ndio mpe. Haya ndo nini?
Mavazi.
Ma
Sio hiyo anasema umevaa.
gani? Nipe andiko sio kama haya.
Sio hiyo. Sio hiyo.
Ni gani?
Kumbe sasa wewe
Ngoja. Ni gani?
hiyo ni mavazi matakatifu.
Ni gani?
Sio hiyo.
Ni gani? Ni gani?
Hiyo mavazi au kwa unajua nimewaambia kitu kingine, nini Biblia ni
Ndio. Subiri kwanza. Tafadhali, mimi naomba tu short and clear. Si haya. Ili nikubaliane na wewe na Waislamu wote wakubaliane na wewe, tuambie ni gani? Ndio umepewa support hapo. Sasa huyo naye narudi kumkanyaga huko, ndio gani?
Nakwambia ni mavazi ya Roho Mtakatifu, sio ile umevaa.
Nipe andiko.
Hakuna mavazi matakatifu hapo.
Nipe andiko mavazi ya Roho Mtakatifu.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
Luka 3:11.
Ndio.
Luka 3:11 mwalimu,
Nasema ndio. Inasemaje?
inasema hivi,
Inasemaje?
3:11 Luka mwalimu, inasema mwalimu wangu, akawajibu akiwaambia,
3:11 inasemaje? Inasemaje? Yesu akajibu akamwambia nini?
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu, mpe maiki. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe na
Kanzu moja.
mwenye kanzu mbili ampe asiyo nayo.
Naye.
Kwa hivyo Yesu anataka wale ambao hawana kanzu na wale wako na kanzu wawapatie wale ambao hawana.
Hawana.
Asante. Tuko pamoja mpaka hapo. Mimi nina kanzu mbili kwa sababu Yesu ashasema mwenye kanzu mbili ampe asiyokuwa na kanzu. Mimi nina zaidi ya mbili, nahitaji nikupe kwa maamrisho ya Bwana Yesu, nikupe kanzu. Uko tayari?
Siko tayari hata kidogo.
Kwa hivyo nampinga nani?
Mimi kitu ya kwanza, wacha unajua shida yenu amtakai Mkristo aongee, mnakataa muongee peke yenu.
Ngoja kwanza. Kwa hivyo nampinga nani? Ongea, ongea.
Ni kitu ya kwanza mimi Waislamu, vile mnasoma maandiko sivyo iko hivyo. Au kwa anamaanisha kanzu ya mavazi anavaa.
Ngoja. Hapo anamaanisha nini?
Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Bwana akisema kanzu mbili, si ati alikuwa anamaanisha manguo ya mavazi unaovaa.
Asante. Alikuwa anamaanisha nini?
Subiri kidogo.
Ndio nimesubiri sasa.
Sababu wakati hata Mungu aliponena na Musa akamwambia toa viatu, sio viatu mnavaa vya miguu mkiingia msikiti mnatoa viatu.
Viatu gani?
Ni viatu vya rohoni kama ni uchawi uvae.
So, hapa hapo sasa ndio mimi napetaka. Yesu wakati aliposema kanzu anamaanisha nini? Kanzu yako sasa katika nyinyi wa Kristo alimaanisha kitu gani?
Sasa unataka kumaanisha Mungu Yesu alikuwa Muislamu?
Sio mimi nataka kumaanisha.
Yesu alikuwa
Nimesoma andiko, wewe unasema sio ile mavazi na Yesu
Kitu yako unataka kumaanisha Yesu alikuwa Muislamu, si ndio?
sijasema hivyo. Yesu amesema mwenye kanzu mbili afanyaje?
Ampe mmoja.
Asante. Wewe ukasema sio ile mavazi. Sio ile mavazi, sawa? Kwa hivyo alisema nini?
Hiyo ni kulingana na maandiko, amesema kanzu inaweza kuwa ni ile neno uko nalo.
Wapi andiko inasema inaweza kuwa ni hilo neno? Kwa sababu mimi nimesoma andiko.
Sasa hiyo ni tafsiri. Wewe ni kuongea umeongea. Hebu nisomee katika goja.
Subiri kwanza. Subiri. Rudi andiko. Ngoja.
Nisomee katika Marko 4 mstari wa 12.
Tafadhali, ngoja kwanza. Subiri kwanza. Usiniweke maneno kwa mdomo wangu ambayo mimi sijasema. Nimesoma nini?
Umesema Yesu akasema
Ngoja. Yesu ni kwa kitabu gani?
katika Luka.
Kwa kitabu gani? Qur'ani, Biblia?
Umetoa Biblia.
Biblia ndiyo imesema, si ndio? Sio mimi, sio. Mimi nimesoma kwa wapi?
Kwa Luka.
Kwa Biblia, sawa? Kwa hivyo kama ni kitu ambacho kinasema uongo, kwanza tuhukumu nini? Biblia, sawa? Sio mimi. Mimi nimesoma vile imeandikwa.
Kitu ya kwanza, ujue kitu ya kwanza ile mnakuanga naye nyinyi.
Na ndio.
Unanjani na Biblia na bado mnaipinga Biblia. Mambo mingi
Sikiliza, mimi nimesoma ile andiko. Ngoja rudia. Kama nitakuwa nimekosea katika ile andiko utasema nimekosea. Mpe arudie.
Inasema mwalimu wangu, Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Inasemaje? Akaambia nini? Mpe. Kweli imeandikwa haijaandikwa?
Imeandikwa mwenye kanzu mbili na mpe mwingine moja.
Imesema nini? Kanzu ni nini?
Kanzu sijui ni nini mimi?
Kanzu ni nini nimevaa, si ndio?
Nisi umevaa?
Asante. Kwa hivyo Yesu anasema mwenye kanzu mbili afanyaje?
Na ape mwingine moja.
Kwa hivyo kanzu ni hii nimevaa. Ndio hii, si ndio? Sasa mimi hii ninazo zaidi ya mbili, nahitaji nikupe kwa maamrisho ya Bwana Yesu.
Unipe kanzu mimi?
Sio mimi nimesema. Bwana Yesu ndiye amesema, tafadhali. Yesu ndiye amesema, sio mimi. Usinihukumu mimi tafadhali. Kwa sababu umekuja unasema sisi Waislamu tunatafsiri maneno ya Biblia kivingine. Tafadhali sitaki hiyo kabisa. Mimi nimesoma andiko kwa maamrisho ya Bwana Yesu. Anasema mwenye kanzu mbili ampe mwenye.
Ana.
Asante. Mimi nina zaidi ya mbili. Nahitaji kwa maamrisho ya Bwana Yesu, nahitaji nikupe kanzu moja. Unasemaje?
Mimi sitaki kanzu yako.
Kwa hivyo nampinga nani?
Sio hiyo nguo zako sitaki mimi.
Mimi sijasema nguo zangu.
Hajasema, unajua?
Mimi sikiliza kwanza bro.
Hebu nisomee Marko 4:12.
Ngoja kwanza. Mpe maiki kwanza. Chukua kwanza maiki dakika moja.
Ngoja nisomee.
Unakubaliana na mafundisho ya Bwana Yesu?
Ngoja nisomee Marko.
Na nakuuliza swali. Unakubaliana na mafundisho ya Bwana Yesu?
Yesu mimi nakubali maandiko yake.
Maneno yako nakubali 100%. Yesu anasemaje hapo?
Asiye na kanzu apewe mwingine mmoja.
Amesema kweli uongo?
Amesema ukweli.
Ukweli. Ya kwamba mwenye kanzu mbili afanyaje?
Sio hiyo kanzu umevaa wewe.
Ni gani sasa?
Ai. Kanzu unajua Yesu huyu maneno alikuwa anaongea na methali.
Sasa
Ngoja. Ngoje.
hayo sasa ndio mimi
Ngoja nisomee Marko kwanza. Marko 4:12.
ndio haya mpe. Soma. Marko 4:12 anasema. Ndio maanisha yale maneno Yesu alikuwa anasema kanzu hiyo ni maneno gani sasa? Ndio ametoa andiko, twende.
Hili ni andiko la kukejeli tu.
Sasa wewe twende.
Inasema mwalimu, ili wakitazama watazame, wasione, na wakisikia wasikie, wasielewe, wasije.
Ndio. Wasione, ndio. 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 Mpe maiki.
Umesikia sasa? Hata kama unaona kama ni Muislamu ukisoma maandiko kuelewa utaelewa.
Subiri kwanza. Nimekuuliza nini kulingana na ile andiko niliyotoa? Sio yeye. Nilikuuliza nini?
Umeniambia unipea kanzu na sitaki?
Asante, nimemwamrisha nani?
Au kuwa anamaanisha hiyo kanzu umevaa wewe?
Alikuwa anamaanisha nini? Ndio nataka kujua.
Alikuwa anasema ni neno.
Toa andiko ya kwamba kanzu, subiri kwanza.
Ai. Tunakwambia hapa.
Nataka andiko Yesu alikuwa anasema kanzu ni neno.
Sasa kwa hivyo kusoma neno hakuna kutafsiri wewe.
Nataka andiko ya kwamba Yesu alikuwa anasema kanzu ni neno.
Tunakwambia hapa ameongea kwa methali. Kwa hiyo unasikia neno hapa amesema aje?
Anasema
Amesema ya kwamba watazame kutazama watazame wasione, yani wasielewe chochote.
mpe huyo. Mpe huyo, mpe huyo. 16:4 Walawi.
16:4 Walawi.
Ndio.
16:4 Walawi.
Ndio. Huyu jamaa anakuja live.
16:4 Walawi.
Walai huyu wa Kristo walai ni msiba huu. Tena ni msiba mkubwa sana. Kitu kimeandikwa live. Tena amesema kwamba ati Yesu, yani Musa wakati alipoambiwa toa viatu, sio viatu hizo tumevaa, ati viatu vya rohoni. Yaani kiatu cha rohoni namba ngapi hicho? Sio la haula wala quwwata illa billah.
Biblia hamwezi mkaelewa.
Wewe kabisa wewe hata una haya. Unasema ati viatu Yesu Bwana Yesu, yani Nabii Musa aliambiwa na Mungu toa viatu, anasema si vya miguu, ati rohoni. Kwani roho inavaa viatu namba ngapi?
Wewe kulingana na Qur'ani, Biblia.
Inasema mwalimu 16:4 Walawi.
Wewe ni kiboko katika Ukristo wote, wewe kiboko.
Inasema mwalimu, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Inasemaje? Mpe. Anaambia utavaa nini?
Ile kanzu takatifu.
Kwa hivyo kanzu ni ile vazi, sio?
Kuna mahali imeandikwa vazi hapo.
Ngoja. Shika, mrudishie. Atafanyaje?
ataivaa ile kanzu takatifu, ataivaa.
Ngoja subiri. Atafanya nini? Mpe. Wewe umevaa kitu gani cha kuvaliwa?
Unaweza vaa vitu mingi hata kuvaa Roho Mtakatifu.
Nini? Teremka, mpe, mpe ateremke kama ni Roho Mtakatifu.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu.
Inasemaje? Mpe. Mpe. Mpe atavaa nini?
Ile kanzu takatifu
Kwa hivyo kanzu ni ya kufanyaje?
ya kuvaa.
Asante, tuko pamoja. Mimi nimefanyaje?
Mimi sijui.
Mimi hapa nimefanya nini?
Umevaa kanzu.
Nimevaa nini? Mpe.
Hiyo ni takatifu sasa, si ndio?
Sio mpe, mimi sijasema takatifu, mpe.
Nini bwana?
Inasema mwalimu, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani.
Ndio. Asante. Ehe. Mpe mic. Atakuwa na nini?
Atavaa na zile suruali.
Umeona? Nina nini? Nina nini hiyo?
Suruali.
Asante, mpe. Tuko pamoja na kanzu na sura, twende.
Inasema mwalimu, inasema ataivaa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani.
Inasemaje? Ndio. Tulia. Nina mshipi uko hapa lakini siwezi toa kwa sababu watoto wako hapa. Nina mshipi wa kufunga suruali uko hapa. Sawa? Tuendelee.
Naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ati nini?
Naye atavaa ile kofia ya kitani.
Mpe. Mimi nimevaa nini?
Kofia.
Kwa hivyo nimevaa kwa nini?
Umevaa kofia.
Kulingana na Biblia inavyosema nitavaa nini?
Kofia.
Kwa hivyo vile vitu vyote Biblia imetaja, mimi nimefanyaje?
Kwa hivyo ni Mkristo.
Ngoja kwanza.
Si umevaa vile Biblia imesema?
Ngoja subiri kwanza. Biblia vile vitu vyote imefundisha. Nimefanyaje?
Umevaa.
Kwa hivyo kumbe Biblia inafundisha dini gani?
Kwa hivyo ni Mkristo.
Sio Mkristo.
Ni nini sasa?
Teremka, teremka.
Biblia imesema umevaa.
Teremka. Teremka.
Inasema mwalimu,
Kama Wakristo wanavaa kama mimi hivi, kumbe ni Waislamu. Twende.
hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Ndio Mpe. Haya ndo nini?
Mavazi. Sio hiyo anasema umevaa.
Gani? Nipe andiko, sio kama haya.
Sio hiyo. Sio hiyo.
Ni gani?
Kumbe sasa wewe
Ngoja. Ni gani?
Hiyo ni mavazi matakatifu.
Ni gani?
Sio hiyo.
Ni gani? Ni gani?
Hiyo mavazi au kwa unajua nimewaambia kitu kingine, nini Biblia ni
Ndio. Tafadhali. Mimi naomba tu short and clear. Si haya. Ili nikubaliane na wewe na Waislamu wote wakubaliane na wewe, tuambie ni gani? Ndio umepewa support hapo. Sasa huyo naye narudi kumkanyaga huko ndio gani?
Nakwambia ni mavazi ya Roho Mtakatifu, sio ile Hakuna mavazi matakatifu hapo.
Nipa andiko. Nipa andiko mavazi ya Roho Mtakatifu, nipa andiko.
Hakuna mavazi ya matakatifu.
Sasa nasema hivi, nipa andiko. Haya mavazi ya Bwana Yesu amesema, ama mavazi ya Biblia amesema, haya ndio mavazi matakatifu. Kama vile nimevaa hivi, kanzu, suruali ya kitani, kofia kitani, ni gani? Unasema ni Roho Mtakatifu. Nipa andiko katika
Sasa hiyo ndio mavazi, hiyo ndio mavazi matakatifu.
Sio haya. Sasa umesema Sasa si ndio nakuuliza wewe.
Ni mavazi gani? Kumbe sasa vile Biblia imesema uvae, umevaa hivyo.
Nipe.
Kwa hivyo ni Mkristo, si ndio?
Mpe huyo. Mpe huyo. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Kumbe huyu Mkristo yupo tu mbumbumbu hajui. Na yeye sio makosa yake. Makosa ni wale wachungaji. Mwenyezi Mungu hata analalamika kwa wale wachungaji wenu hao. Wao wamekupoteza tu maskini, haujielewi. Unasema yani Biblia inaposema ndio ukitaka kuwa Mkristo wa kweli, Mkristo ambao unajielewa, lazima upinge Biblia. Lazima upinge Biblia kama vile wewe Bwana anavyosema. Ana anapinga Biblia, inasema vizuri kabisa makanzu, suruali, kofia ndio mavazi matakatifu. Anasema si haya mavazi umevaa, ni Roho Mtakatifu. Ukimuuliza andiko anasema kivyangu mimi. Yaani ndio mambo yao kanisani. Yaani anasoma kama kidogo alafu naanza kutafsiri mambo yako, wanapinga Biblia. Sio makosa yako, ni makosa kwa wale wakubwa wako wako pale juu. 56 Yeremia. Nikuonyeshe kitu. Kama sio 56 Yeremia inasemaje?
56 Yeremia inasema mwalimu wangu,
Ngoja kwanza kabla usome, mpe mic.
Teremka naye sasa hivi saa 12 hiyo.
Kanisani unaitwa kondoo au mtu kondoo wewe?
Kivyangu mimi ni kondoo ya Yesu.
Kondoo nani?
Ya Yesu.
Asante. Mpe. Kivyake yeye ni kondoo.
Inasema.
Ndio. Inasemaje?
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Mpe mic. Mwenyezi Mungu anasema watu wote wamekuwa kondoo.
Waliopotea.
Ina maana wewe kanisani unaitwa kondoo?
Mimi ni kondoo.
Asante. Tuko pamoja mpaka hapo.
Na mimi Yohana 10.
Mpe, rudishe. Islam takbir.
Allahu Akbar. Mwalimu inasema wachungaji wao,
Wachungaji, mpe mic. Mchungaji ni nani?
Nimesikia.
Mchungaji nani kanisani?
Si pastor.
Pastor, asante.
Wachungaji wao wamewapoteza.
Naam. Unaona? Sio wewe, wachungaji wako wamepoteza, ujielewi. Kwa hivyo ukipinga hiyo Biblia utakuwa ni sawa, si makosa yako. Islam takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yaani ukitaka kuwa Mkristo wa kweli, Lazima upinge Biblia. Ikisema hivi unaenda hivi. Anasema viatu Bwana Musa aliambiwa kutoa vya viatu, Mwenyezi Mungu akimwambia kutoa, si viatu vya mguuni, ni viatu vya kirohoni. Sasa katika Kristo wote walioko mkutano huu, na kama unajiamini, mimi naomba unikiniambia kwamba Musa alipoambiwa kutoa viatu si vya mguuni, je, vya kirohoni. Swali, je, roho inavaa viatu saizi ngapi? Nini andiko? Ama sio hivyo Islam? Si ni hivyo? Tunataka kujua kama Mungu aliambia yeye Bwana Yesu, Bwana Musa, toa viatu. Anasema sio vya mguuni, vya kirohoni. Sasa nataka kujua, je, hiyo roho inavaa viatu saizi namba ngapi? Si ni hivyo?
Tena roho ina soul number bana.
Ndio mimi nataka. Kwa sababu anasema hivyo, na tafsiri na mimi nataka ile andiko. Na ninarudi hapo kwa meza, mimi nahitaji saizi. Uislamu.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.